Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi unatufuatilia katika chaneli yetu ya An-Nurr Al-Islamiyya, tunakuomba kwanza subscribe na comment na share. Unapo subscribe umekuwa umejiunga na darasa letu. Insha Allah tunaendelea na somo letu la lugha Arabia. Leo biidhnillah inshallah tunaingia katika somo hili au tunaendelea, ni mwendelezo wa somo letu, bado hatujafikia mwisho. Hadha masjidun, mtu wataka umwambie mfano msikiti kwa lugha ya Kiarabu, utamwambia vipi? Kwa lugha ya Kiarabu maanake masjidu ni msikiti. Kwa hiyo hii unatumia hii hadha masjidun, sawa eh? Hili ni jawabu ambale, pale ambapo kuwa umeuliziwa nini hii au nini hii, je, hii ni nyumba au hii ni kitu gani? Utasema hadha masjidun, huu ni msikiti. Maana yake mtu amekuuliza huu ni nini, kwa utasema hadha masjidun, huu ni msikiti. Hadha qalamun, hii ni kalamu. Mtu amekuoneshea kalamu, anakwambia hii nini, unamwambia hadha qalam, hii ni kalamu. Halafu anakuuliza ma hadha, nini hii? Ma hadha, nini hii? Kwa hapa jibu lake linakuwa ni hadha kursiyun, hichi ni kiti. Maanake ulichouliziwa kilikuwa ni kiti. Huyo amekuuliza ma hadha, wakati anakuoneshea ishara yake inakwenda kwenye kiti. Ma hadha, hichi nini au hichi kitu gani? Utamwambia hadha kursiyun, hichi ni kiti. Sawa eh? Kursiyu ni kiti. Alafu anakuuliza ahadha baitun, je, huu ni nyumba? Ahadha baitun, je, hii ni nyumba? Utasema la, hadha masjidun, si nyumba, huu ni msikiti. Ma hadha, nini hii? Hadha miftahun, huu ni ufunguo. Sasa masomo hayo yote tuliyasoma katika wiki uliopita, tulipita kwa haraka haraka, lakini leo biidhnillah inshallah tunakwenda kuangalia man hadha. Kuna ma ni kitu ambacho ikiingia tu ma hutumika kitu kilichokuwa hakina uhai, hakina roho. Ikija ma, hicho kitu hakina roho, maanake hakina uhai. Lakini ikija man ni kitu chenye uhai, kitu chenye roho. Kwa hiyo man maanake man hadha, aidha waweza kutumika vitu vyote vyenye roho, ng'ombe, mwanadamu, sawa eh? Kuku. Kwa hiyo man hadha, nani huyu? Man hadha, nani huyu? Hadha tabib, huyu ni dokta. Man hadha, nani huyu? Hadha tabib, huyu ni dokta. Sawa eh? Hadha tabib, huyu ni dokta. Waweza kuonyesha dokta ukasema hadha muallim, huyu ni muallim. Na ikija hadha ni dhamiri ya kiume. Dhamiri ya kike inabadilika inakuwa ni hadhihi. Hiyo ndio dhamiri ya kike. Maanake hadha tabibun, huyu ni dokta. Dokta huyo ni mwanamme. Man hadha, ni nani huyu? Hadha tabib, huyu ni dokta. Ondosha dokta, unaweza kusema tu hadha muallimun, huyu ni mwalimu. Sawa, tuko pamoja hapo eh? Man hadha, nani huyu? Hadha waladun, huyu ni mtoto. Huyo mtoto anaoneshea ni mtoto wa kiume kwa sababu ya kuingia hadha. Ikiwa ni mtoto wa kike inakuwa ni hadhihi. Man hadha, nani huyu? Kwa hiyo ikiwa ni mwanamke unaweza kusema man hadhihi, lakini hapa man hadha, nani huyu? Hadha waladun, huyu ni mtoto wa kiume. Ahadha waladun, je, huyu ni mtoto wa kiume? Huyu anaonyesha huyu. Ahadha waladun, je, huyu ni mtoto wa kiume? La, si mtoto wa kiume. Hadha walidun, huyu ni baba. Sawa eh? Huyu ni baba. Tunaanza hapa, huku tulipita juzi, tunaanza hapa. Man hadha, nani huyu? Hadha tabibun, huyu ni dokta. Man hadha, nani huyu? Hadha muallimun, huyu ni mwalimu. Man hadha, nani huyu? Hadha waladun, huyu ni mtoto wa kiume. Hadha waladun, je, huyu ni mtoto wa kiume? La, hadha walidun, si mtoto wa kiume.
Huyu ni mzazi, maanake ni baba. Angalia, kuna waladun, hii lamu ina fatha waladun, na huku kuna wau fatha, mbele kuna alifu na lamu kasra ali. Walidun, huyu ni baba. Walidun ni baba, tofauti waladun na walidun. Waladun ni mtoto wa kiume na walidun ni baba. Kwa inshallah, na kuomba weka komenti yako utakapoona kuna sehemu bado pamekukwaza. Insha Allah mimi nazipitia komenti kila wakati inshallah biidhnillah inshallah, lakini usiache kusubscribe na kucomment na kushare. Salamu alaikum warahmatullah wabarakatuh, ila somo linalofuatia inshallah.